Mashaallah. Nuru ala nur.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi Islam, tumesimamishwa katika hadhara ya leo, ilikuwa sisi tunyamaze kwa sababu wamekuja mababu zetu, na bahati nzuri tumevishwa kilemba. Kwa niaba ya kilemba cha huyu bwana na mimi cha kwangu kimepitia hapa hapa. Hapapatikana mahala pengine pa kuvishwa mimi, hapa hapa sasa na mimi cha kwangu halali. Hili kwanza lieleweke hivyo. Sheikh Omar, Mungu akubariki. Leo vilemba vyetu vimetiwa saini na mabwana wakubwa. Kwa tumepaa vilemba vya maruhani hapa havina saini, leo ijazi imepatikana. Mungu atujalie inshallah taala tuwe na takwa tu kama ilivyo wenyewe vilemba hivi walivyo, tuwe na takwa tu, twende vizuri, twende vizuri na vilemba vyetu tu hivi tulivyovishwa leo. Mungu atujalie kheri, Mungu atujalie kheri kwa mkono wa watu wakubwa kupata vilemba hivi. Alhamdulillah. Ndugu zangu wapenzi Islam, hawa watu wakubwa walitajwa na Mtume Muhammad, na hivyo ndivyo ilivyoanza huko Kenya, ikaja hapa kwetu Tanzania huko Kilwa na mahala pengine na mahala pengine na mahala pengine, kwa kuona sura hii. Sisi tuna silsila yetu, tunafika mahala tunasema Saadu Said bin Auf Talhatu wa Abu Ubaidati wa Zubairi Sadatu wa Hamzatu wa kadha al-Abbas sayyiduna wa najluhu al-khabr man zala bihi khiyaru wal alu
والأتباع
ma janna lailu dayaji au bada saharu. Hawa nani hawa? Mtume siku ile kakaa na hii seneti tuliyotaja hapa mwisho hii, sallallahu Mtume amesema nini Mtume Muhammad katika hadithi aliyepokea Saad Said bin Auf kwenda mpaka chini mpaka kwa Talha Abu Ubaida. Hapa alisema nini Mtume Muhammad? Tuwakumbushie kwamba tuko vizuri kidogo. Sallallahu Mtume. Mtume katika seneti hii alisema hivi, anasema wa minan nas unasun, miongoni mwa watu kuna watu fi aidihim mafatihul khair wa maghaliqu shar. Mtume katika seneti hii alisema siku ile, anasema katika watu kuna watu katika mikono yao mna funguo za kufungua kheri katika miji, ikapatikana kheri katika miji. Mikono yao kuna funguo maghaliku shari, wakaingia katika miji shari haipatikani. Yani mtaona madarisi, mtaona mambo kama haya mnayoyaona. Sallallahu Mtume. Watu hawa ndio hawa leo mlioona wametufunga vilemba. Mungu akujalieni kheri, kakutajeni Mtume mapema tu katika seneti yake hii hapa tuliosema Said bin Auf, Talha wa Abu Ubaida wa Zubairu, Saad ghara wa Hamzatu wa kadha al-Abbas. Hii ndio jeshi akizungumza Mtume. Akasema wa minan nas, miongoni mwa watu, unasun, kuna watu fi aidihim mafatihu sharrin wa maghaliqu khair. Hii hali ndivyo ilivyo, tuko vizuri tu. Miongoni mwa watu kuna watu katika mikono yao mna kufungua shari, yani mna funguo za shari na kuifunga kheri. Ndio mwaona mitaa mingine imejaa mabaa, magesti, makasino. Kwa hiyo mikono yao ina funguo za shari na kufunga mitaa hiyo kheri, hamtaona msikiti hata mmoja. Kataja Mtume hivyo. Hii yote ni kazi ya Mtume Muhammad, alishatangaza katika baraza lake hilo. Ndiyo mwantizama, hivyo ndivyo ilivyo. Msione ajabu leo hapa twafungwa vilemba, hao watu wametajwa. Ndio mnasikia huko Kilwa, huko wametoka nani, wakenda Uganda, tukawapata ndugu zetu hawa kutoka Uganda. Fi aidihim mafatihul khairi wa maghaliqu sharri. Sallallahu Mtume. Huko Kenya kuna mabwana wametujia na watu wazuri hawa. Sallallahu Mtume. Mabwana hawa fi aidihim mafatihul khairi wa maghaliqu sharri. Mtuone hivyo. Sallallahu Mtume. Mungu atujalie kheri. Sallallahu Mtume. Na hawa watu lugha yao huwezi kuilinganisha na lugha nyingine. Na ndio maana watokea watu leo analeta challenge na Jaafar. Jaafar eti kitabu chake leo baada ya mamiaka mamiaka leo katokea kinyamkera mmoja anasema ataka kumchallenge Jaafar. Anamuelewa Jaafar nani? Sallallahu Mtume. Yale maneno yaliyomle kayatafsiri vipi? Kwanza unaweza kuyatafsiri yale maneno, huwezi kutafsiri bila ya kuwapata wale wenyewe katika fi aidihim mafatihul khair. Huwezi kumtafsiri Jaafar kama hukuwapata hawa watu. Ukatoka huko na kanzu fupi, huwezi. Nakwambia kaa kando, huwezi. Sallallahu Mtume. Huwezi. Bora ukae hapo ukae. Lakini tunaomba huko Kenya tutasikia kuna mkutano ataitwa yule bwana, na sisi mtuite. Hasa mimi mniite. Sallallahu Mtume. Na wenzangu wataichangia nauli, nitakwenda nikakutana naye huyo bwana. Sallallahu Mtume. Kaja Tanga hapo ile saa 10 ndio tapigiwa, kamaliza mkutano hakujibiwa. Lakini nitasema suna ya nyoka ukimwona njiani hata humwezi piga madongo aende, ndio suna yake. Asitoke hivi hivi, asitoke hivi, asitoke hivi hivi. Umepata dhambi ukimwacha hivi hivi. Sallallahu Mtume. Haachwi hivi. Hakuna ucha Mungu huo. Ucha Mungu huo hamna. Kama kaingilia hao, katuacha sisi, anawaingilia mabwana hao. Haachwi hivi kwa sababu hajui. Sallallahu Mtume. Yale maneno yanakusudia nini? Anta shamsu, anta badir, anta nuru fawqa, anta ikisir Ghali anta misbahu. Anasema maneno haya hayana dalili, hajui misbahu suduri maana yake nini. Misbahu suduri, zimekutwa nyoyo hazina shahada, watu wazigua kweli kweli. Misbahu suduri ni shahada iliyoingizwa wakapata imani. Huyu anasema hakuna dalili, wewe mwege, wewe. Swala Mtume, swala Mtume, mtuite, mtuite, mtuite kwa bwege huyo, tukutane naye sisi. Haelewi. Mtu asielewa akutana na watu wa kumuelewesha. Asiyofunzwa na babie, ulimwengu upo, utamfunza. Wasiletewe mchezo watu wetu sisi. Huwezi kumtafsiri Busairi leo wewe kwa huko, kwa hizo lugha zako, huwezi. Anasifu mashujaa walkatibina bisumri lkhat ma tarkat aqlamuhum harfa jismin ghaira munajimi. Unayaleta haya maneno kwa lugha, utayatafsiri vipi? Walkatibina ni wenye kuandika, bisumri lkhati, kwa khati iliyo nzuri, lakini kule mbele utaona ma tarkat aqlamuhum harfa jismi, hazikuacha kitu kalamu zao hizo ncha ya mwili, zaandika mwili. Anawasifu mashujaa waliopigana vita ya Badri, walkatibina wana na wasifu wa mashujaa waliopigana katika vita ya Badri, bisumri lkhati, kwa mikuki iliyochongwa Yaman. Ma tarakat aqlamuhum, haikuacha kitu mikuki yao hii, harfa jismi, ncha ya mwili, ghaira munajimi, isipokuwa imechoma. Usifanye mchezo, usifanye mchezo kabisa. Twakuomba unyamaze hapo ulipo. Umetoka Madina na hiyo lugha yako mseto mseto, kaa kule. Hii ni kazi imefanywa na ahli tasawuf, watu wa kumjua Mungu, asfiyaullah, asfiyaillah wa asfiyai rasulillah, wamefanya kazi hiyo. Asiingilie mtu. Na iambia serikali itakosekana amani. Mtakuta mtu mmoja kanyongwa kafa. Swala Mtume. Mungu akujali, atujalie kheri. Mimi msafara wangu ni wa Sheikh Mahmudu, tumeletwa hapa na Shekhe kwa amri yake, tuko chini ya tarika, na hii tarika ndiyo iliyotupa haya yote mnayoyaona. Kwa hiyo tuko chini ya Shekhe, katuleta tuje tumuunge mkono mwenzetu aliyopata radhi kwa mashekhe wake. Mungu awajalie kheri mashekhe wetu. Ametuleta na hivi shekhe amelala kwenye hadhara ya tarika, sisi katukuta njiani atoka hadharani. Mungu ampe subira na hivi, kwa sababu ni hali ngumu, huwezi kuyatafsiri. Hebu tumtizame yule anasema maneno yale, sijui utakuja na lugha gani uyatafsiri maneno yale. Tukayaacha vile vile, Swala Mtume, tukayaacha vile vile yalivyo, twamwendea shekhe. Sasa haya tu, waanzil anil aini ghainaka, waanzil anil aini ghainaka, wa hul baini wa baina ghairika, waj'alni min a'immati khairika wa mairika. Weka shiki.
Haya maneno kwa tafsiri yako ya lugha, hebu kaa kando. Waanzil anil ain, ondoa katika jicho langu ghainaka, ghaini yako ibakie aini peke yake. Haya ndio umesikia nini maneno haya? Na kuita sasa, ndio umesikia nini haya maneno? Jicho langu abakie Mungu peke yake. Wahulbaini wa baina ghairika, uweke kizuizi na asiyokuwa wewe Mungu. Hawa ndio watu maneno yao huwezi kutafsiri, nasema huwezi. Huwezi. Salim bi ahli llahi fi kulli mushkil, fi kulli mushkil, fi kulli mushkil ladaika ladaihim wadihum bil adilla. Waache kashindi kwa watu wa Mungu, wamepita, waache. Swala Mtume, wana makusudio yao na wamefika. Ingekuwa ni ngoma ya umbea wasingefikisha huko, wangezima kule kule. Mafirauna yote si wamezima huko huko, toka kwa Musa si wamezima huko. Wafikiri wangefika hapa? Swala Mtume, wako vizuri wale watu. Mungu atujalie kheri. Ndugu zangu, leo nimekaza kidogo kwa ajili wamekuja watu wakubwa, nikaona nikaze kidogo. So, kwa hiyo inshallah taala, kwa hali, assalamu alaikum.
Hadha nabii. Hatujaimba hadha nabii.